Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, hapa tuko tunatayarisha dawa mujarabu. Dawa hii ni special na ni maalum kwa ajili ya wale wanaotatizika na masuala ya mizimu. Hii ni mujarabu sana, kama vile unavyoona nani karafuu maiti, tumechukua boksi zima hili, umeshaona boksi zima la karafuu maiti. Halafu hapa tuna vipakti vya pilipili kichaa unga wake. Kwa hapa tuna kisaka uchawi, tuna dawa inaitwa mtatulana, tuna mjafari ambayo ndio talirungu, tuna kikali, tuna mnyakasozi, tuna mti mkuu, tuna nini wanaita kahawa ya unga, alafu tuna muyigi, tuna halmar, alafu tuna malandula pamoja na hii hapa kwa watu wa Kigoma tunaita msange, lakini watu wa Tabora wanaita mvutamvula. Alafu watu wa Morogoro maeneo ya nani Ngelengele kuelekea mpaka njia ya Kisaki wanaita mnyegera. Alafu tuna kitota, kile kitota cha majani hicho hapo ambao wamekishika Sheikh Bashir, hicho hapo. Hiki ndio kitota ambacho kazi kwa Kiswahili inaitwa kifuta uchawi. Umeona? Alafu hapa tuna dawa inaitwa lalile. Hii lalile ambayo ina kazi nyingi kwa ajili ya kuzuia wezi kuja kuibia katika mji wako, kufunga mizimu, kuondosha mizimu. Umeona? Pia inatibu masuala ya vibalango. Alafu tuna huu hapa mziganziga, mjarabu sana kwa matatizo ya mizimu, mashetani, uchawi, nuksi, mikosi, mabalaa mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, hii tunachanganya ratio ya mafuta ambayo tunaigawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inakuwa kwa ajili ya kupakaa, alafu sehemu ya pili itakuwa yale makapi ya mafuta, ambayo yale makapi ya mafuta yanatumika kama mvuke. Mtu anakuwa anajipiga nyungu ya ule mvuke, alafu mengine anatumia kama vile kujichua, kujifanyia massage, au mtu anamfanyia massage. Umeona? Ni mujarabu sana sana. Na watu wengi wanafahamu mizimu. Mizimu ni ile asili ya mtu, yani bimaana mashetani wale wanaoitwa au majini wale wanaoitwa karini, ambao kila binadamu akizaliwa huwa anaambatanishwa nao, isipokuwa Nabii Isa ndio hakuwa nao, kwa sababu aliombewa dua na mama yake. Sasa kwa kuwa kila binadamu anazaliwa na ambatanishwa nao, na wale wanaishi muda mrefu, wewe ukiishi muda wako ukiisha utakufa, wenyewe wataendelea kubaki. Sasa wakiendelea kubaki, baadaye sasa wanabaki ndio wanasumbua familia yako wewe ulioiacha. Wanakuja katika ndoto kwa picha ya wewe uliofariki, wewe baba mzazi au babu, wanakuja katika ukoo wako, katika familia yako iliyobaki. Mwanzo wanakuja kwa gia zuri, inakuwa gia nzuri sana kwamba wao ni wazuri, kwamba mmewatenga, mmewasahau, panatakiwa mwe mnawaombea dua. Umeona? Kwa hiyo wanakuja kwa njia hiyo, yani kwamba wewe ukiota unaota kama vile baba nimemuona ndotoni ananania, anasema mbona tumemsahau, tumemtenga, tumkumbuke, tumuombee dua. Umeona? Kwa hiyo mwanzo wanakuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo inaenda hivyo, baadaye mnakuwa mnawaombea dua vizuri kabisa, mashallah, inaenda hivi, inaenda hivi. Alafu baadaye wanakuwa wanachomekea kitu kimoja kimoja. Umeona? Ukishachomekea kitu kimoja kimoja mpaka inafika kipindi sasa wanakufikisheni sehemu ambayo mnakuwa mnamshirikisha Mwenyezi Mungu kupitia wao. Sasa mkiona hii sio sawa wala sio sahihi, mkaamua kuachana nao au mashetani ambao ndio mamizimu hayo.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba Jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Mkaachana nayo mkaingia katika utendaji wa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuondosha hayo matatizo, hapo sasa ndio inaanza kuwa vita ya nyinyi na wao. Na watu wengi wameharibikiwa mambo yao kwa sababu ya hayo mashetani ya mamizimu. Kwa yeyote aliyeharibikiwa na mambo yake kwa sababu ya mamizimu, unaweza kutumia, ziko njia nyingi, lakini nakuelekeza hapa kama njia mbili au tatu. Njia ya kwanza, unaweza kutafuta mti mkuu, alafu ukachukua na nani ngaka. Ngaka kijiko kimoja cha chakula, mti mkuu kijiko kimoja cha chakula. Chukua pia na mafuta ya kondoo, hasa ukipata ya mkiani inakuwa bora zaidi. Ukikosa hata mafuta ya kondoo ya kawaida. Alafu chukua na dawa nyingine inaitwa mjafari. Kwa hivyo vichanganya pamoja, ukishavichanganya pamoja unakuwa unatumia kuoga na kujipaka. Hiyo ni njia ya kwanza ya kudhibiti na kuondosha haya masuala ya mamizimu. Haya, njia ya pili unaweza kutumia munziganziga ambao ndio wapo Sheikh Bashir na utayarisha, na huyo ndio Sheikh Bashir mwenyewe, mzee wa in out. Umeona? Na ile in out yani akitolea mfano mwenyewe unaikubali. Alafu kuna hii hapa la lile, ukivichanganya hivi pamoja na ngaka, hivyo vitu vitatu, mtu akawa anatumia kukoga na kupiga mvuke na kujipaka, au anatumia kukoga na kupiga mvuke. Hiyo hiyo tu njia mbili inatosha. Kitumia ndani ya siku 5, matatizo ya mizimu wanakuwa wameaga nayo. Njia ya tatu ndio hii hapa ambayo tuko tunatayarisha, ambayo hii imecombine dawa kama ina 17 hivi kama unavyoziona. Aina ya kwanza hii hapa mvutamvula, aina ya pili hapo kitota, aina ya tatu ndio hiyo hapo anayotayarisha Sheikh Bashiri ambayo inaitwa munziganziga, aina ya nne ndio hii hapa inaitwa lalile, aina ya tano ndio hii hapa kafuru maiti, aina ya sita ndio hii hapa pilipili kichaa. Umeshaona? Na aina zingine ndio hizi hapa kama mnavyoziona: halmar, kisaka uchawi, mjafari, mti mkuu, mtatulana, malandula, pamoja na hii. Kwa hiyo hapa sasa kinachofuata baadaye tunaweka na ngaka kama vile unavyoona hii pilipili kichaa tusha nani, bado hii kuiponda ponda tu hii kafu maiti, kisha ponda ponda, alafu tuanze kuzitia na hizi hapa. Ngoja tutie na hii muigi, umeona? Alafu baadaye tunatia na mafuta ya zaituni. Kwa hapo zoezi linakuwa limekamilika. Kwa hiyo yote anayesumbuliwa mamizimu ni kufuta hii mjarabu kabisa, haina kupepesa. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa yeyote anayesumbuliwa matatizo ya mizimu, mauchawi yaliyoshindikana, mashetani, mikosi, mabala mbalimbali, asiwe na shaka. Tutafute katika mawasiliano unayoona yako hapo, au 0715524946 au 0787524946 au 0767524946. Atatupata pahala popote, huduma ataipata inshallah bila tawfik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, Mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba +25571552494 ama +25578752494 6. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.